Ama baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nimepewa fursa, nafasi ya kumkaribisha Sheikh wa mkoa, pia kadhi wa mkoa, na ni mjumbe katika baraza la ulama taifa. Labda kabla sijamkaribisha, napenda kutoa shukurani binafsi kwa dhati mbele ya hadhara hii, shukurani ambayo Allah mjalie kila la kheri Sheikh wa mkoa, kwa sababu yeye imekuwa ni sababu ya mimi kufanya dawa zaidi ya nchi tano katika Afrika. Wakati wa uhai wa marehemu Mufti Issa bin Shaabani Simba, nikiwa katika harakati za maandalizi ya kwenda nchi mbalimbali kwa ajili ya dawa, wa mwanzo kunipa mwongozo ni Sheikh Ismail Habibu Makusanya, ndiye aliyenipa mwongozo na njia, na bahati nzuri ikawa nimekutana na naibu katibu dini kwa maelekezo ya Sheikh Ismail. Tukiwa na naibu katibu dini tukawa tumefanya mazungumzo na marehemu Mufti Issa Shaabani Simba, nikiwa kama mjumbe katika baraza la mashekhe la mkoa, na kunitambua kwa kuwa ni kijana wake, akanipa fursa ya kutembelea nchi tano za Afrika. Lakini nitoe tu mtihani mmoja katika ziara zangu katika nchi nilizotembelea, mtihani wa kumtangaza Mtume Muhammad. Nikiwa nchi moja, sipendi kuitaja kwa jina, ni nchi maarufu katika nchi za Afrika, nilipewa fursa kwa kibali kutoka kwa mufti, baada ya kuonana na balozi wa nchi, nikapewa fursa siku ya Ijumaa nikamtangaza Mtume Muhammad katika nchi hiyo kwa mfumo ambao kuna bwana mmoja akiitwa Abdullah ibn Salam. Huyo alikuwa mwanachuoni katika Bani Israili. Alikuwa anataka kuthibitisha utume wa Mtume Muhammad. Akaenda moja kwa moja Madina, akamuuliza maswali matatu. Akasema, inni sailuka an thalath la ya'lamuhunna illa nabii, mimi nakuuliza maswali matatu, hakuna anayeweza kuyajibu maswali hayo isipokuwa nabii, isipokuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Kama kweli wewe ni mtume, utajibu maswali yangu matatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa ruksa, niulize maswali yako. Swali la kwanza akamuuliza, fama awwal ashrat as-saa, ni ipi dalili ya mwanzo kusimama kiyama? Swali la pili, fama awwalu ta'amu yaakuluhu ahla janna, ni kipi chakula cha mwanzo watakachokula watu wa peponi? Allah amejalia watu wote watakaoingia peponi hawataanza kula chakula Kama vile ambavyo mtu unadhani umekaribishwa, unaanza kula chakula ukitakacho. Tumeambiwa lahum ma yashauna fiha waladaina mazid. Kwa Allah peponi kuna kila watu watakachokihitaji watu wa peponi watakaoingia, na Allah ana ziada zaidi ya kile wanachohitaji watu wa peponi. Abdullah bin Salam akamuuliza, niambie ni chakula gani ambacho mwanzo kabisa watakula watu wa peponi. Lakini la tatu ambao ndio ulikuwa mtihani wangu mimi, ilibidi niitishwe katika baraza. Mtume Muhammad akaulizwa, famin ayyi shay'in yanzi'u alwalad ila abihi wa min ayyi shay'in yanzi'u alwalad ila akhwalihi. Kwa nini, kwa mfumo gani mtoto anapozaliwa afanane na baba yake, na ni kwa mfumo gani mtoto anapozaliwa afanane na mama yake mjombani? Hii ni elimu ya embryology, kuonyesha duniani hakuna mtaalamu anayeweza kuelezea mfumo wa elimu ya utungaji wa mimba zaidi ya Mtume Muhammad. Majibu ambayo Mtume alimjibu yule mwanachuoni katika Bani Israel ya haya maswali matatu, likiwemo ni kwa nini au kwa mfumo gani mtoto anapozaliwa afanane kwa baba au jombani. Pale pale Abdullah bin Salam baada ya majibu ya Mtume akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Muhammadun Rasulullah. Sasa majibu aliyojibu Mtume ilikuwa kwangu ndiyo reference ya kuelezea ukweli wa utume wa Mtume Muhammad katika zama za sayansi na teknolojia, katika elimu ya embryology. Baada ya kumaliza kutoa darasa hilo, nilizuiliwa kuondoka katika msikiti ule, na hatimaye nikaambiwa nikathibitishe hadithi hii niliyoitoa maktaba. Likaondoka jopo na mimi tukapanda ghorofa ya tatu maktaba. Wakaniambia umetumia kitabu gani kwa dalili gani? Nikawaambia leteni kitabu kinachoitwa Fathul Bari Sharh ya Sahihul Bukhari mujallad wa 4 hadithi ya 546. Baada ya kuthibitisha maelezo ya Mtume Muhammad katika elimu ya utungaji wa mimba, mufti alikuwa ni naibu mufti katika nchi ile, akanipa dola 20. Hiyo yote asbabu ya kufika nchi zile ni Sheikh wa mkoa Sheikh Ismail Habibu, Allah amzidishie kila la kheri, na marehemu Mufti Isa Shaaban Ibn Simba, Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri huko aliko. Huu ni utangulizi, lakini kama ilivyo katika ratiba, nafasi yangu ni kumkaribisha Sheikh Kadhi na mjumbe katika Baraza la Ulama Taifa, Sheikh Ismail Habibu Makusanya. Karibu, karibu, karibu uongee na Waislamu na hata ambao wasiokuwa Waislamu waliohudhuria katika hadhara hii, ili waweze kupata ujumbe wa siku ya Maulid. Karibu, karibu.